Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa usi bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamenitangulia waliokuwa bora, wamewasilisha mada zao, wametuhusia yaliyokuwa mengi yanayohusiana na imani yetu na Uislamu wetu na misingi iliyokuwa muhimu. Nami nikapata njia, nikaona ya kwamba niweze kuzungumza na ndugu zangu ambao wamehudhuria katika viwanja hivi tulivyokusanyika katika msikiti uliokuwa katika kijiji hiki cha Nshambya Muleba, Nshambya, wilaya ya Muleba, Wilaya ya Muleba kusini kaskazini, kusini. Barakallahu fikum. Tumekusanyika hapa si kwa jambo lingine kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yetu kaskazini, Barakallahu fika. Eiwa, Muleba kaskazini. Muleba unajua kubwa, kwa maana wameigawa sehemu mbili, Muleba kusini, Muleba kaskazini. Kwa maana huku ni Muleba kaskazini. Naam, ndugu yangu aliyetangulia kuzungumza hapa amezungumzia kuhusiana na jambo la kuitafuta elimu ya kisheria, elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kuijua dini ya Uislamu tena kwa dalili, na elimu ya kumfahamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na akasema katika jambo hili la kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuzisafisha nafsi, kuna namna ya kuisafisha nafsi. Miongoni mwa kuisafisha nafsi ndio unapoisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale pale unapokuwa umeisafisha nafsi kwa kuitakasa, kuondoa machafu na kuisafisha nafsi kwa kuisoma aqida iliyokuwa sahihi. Ukaisoma dini yako, ukasoma na kumfahamu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, na ukajua sababu ya kuumbwa kwako. Tunajua kwamba sisi tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, si jambo lingine, na ndiyo tauhid na ndiyo Uislamu wetu. Basi mimi nikaonelea ya kwamba kwa kuwa yametangulia mazungumzo Yaliyokuwa mazuri, yaliyofafanua yale ambayo yatatusaidia katika maisha yetu namna ya kuishi. Nami nikaonelea nizungumzie ubora wa kila ambacho umeshikamana nacho, ubora wa Uislamu. Baada ya kuangalia katika mazingira haya, nikaona maudhui nitakayoizungumzia mimi nizungumzie kuhusiana na ubora wa Uislamu. Ni upi ubora wa Uislamu? Watu wanaweza wakawa wanasikiliza au wanasikia kwamba ni Uislamu Uislamu, lakini asijue yale yanayopatikana ndani mwa Uislamu huo. Ni kitu gani atakachokipata mtu ambaye atakuwa ameshikamana na Uislamu, au ubora wa huo Uislamu. Kuwa Muislamu wewe ubora wake ni nini? Dini hii ya Uislamu ina maana gani? Ndiyo maudhui yangu nitakayozungumzia leo. Kwanza nitaanza kuzungumzia nini maana ya Uislamu kabla ya kuingia kuzungumzia ubora wa Uislamu. Al-Islam, Uislamu, wal-istislamu lillahi bitauhidi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha Allah, kwa maana kujisalimisha kwa yule muumba wako aliyekuumba, mambo yako yote ukayaelekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumpwekesha ukamfanya awe mpweke peke yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bitauhidi, katika tauhidi, katika jambo la kumpwekesha Allah, katika jambo la kumwabudu Allah, asiabudiwe kitu kingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema Allah, huenda kuna wengine ambao hawajui na maana ya nini huu msamiati wa Allah, tunakusudia Mwenyezi Mungu. Naweza ukaingia mazingira watu wasijue Allah. Nimeambiwa hapa kuna wengine si katika Uislamu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo nitakuwa na tafsiri tena. Allah ni yule muumba wako aliyekuumba. Kwa hiyo maana ya Uislamu ni wewe kujisalimisha, ukapeleka ibada zako zote ukazielekeza kwa huyo muumbaji wako bila ya kumshirikisha na kitu chochote, ukamfanya yeye kuwa ndiye pekee, ndiye anayestahili kuabudiwa kwa haki. Yule muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi, aliyekuumba wewe, akaniumba mimi, akaumba kila kitu kilichokuwa ndani ya uso wa ardhi na huko mbinguni, huyo ndiye anayestahili kuabudiwa kwa Allah na kujisalimisha kwake yeye. Wal inqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio Mwenyezi Mungu, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ataa, maana ya ataa tunakusudia ya kwamba kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo amekukataza, ukatekeleza maamrisho aliyokuamrisha. Allah amekuamrisha wewe umwabudu Allah. Mwenyezi Mungu amekuamrisha umwabudu yeye. Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali kwa ajili yake yeye. Mwenyezi Mungu amekuamrisha utekeleze ibada zote. Basi wewe unapaswa kutekeleza na uachane na makatazo ambayo amekukataza. Ndiyo maana ya Uislamu, kuacha makatazo aliyokukataza. Mwenyezi Mungu wewe amekukataza kunywa pombe, unapaswa uachane na pombe. Mwenyezi Mungu amekukataza kula riba, achana na riba. Mwenyezi Mungu amekukataza kula nyamafu, achana na kula nyamafu. Mwenyezi Mungu amekukataza yale yote ambayo ameyakataza, kula nguruwe, kufanyaje, haya yote jizuie, katazika kunako yale ambayo amekukataza Mwenyezi Mungu. Nayo hii inaingia katika maana ya Uislamu. Walbaraatu mina shirki, na kujiweka mbali na shirki, wa ahlihi, na kujiweka mbali na watu wa shirki. Maana ya Uislamu ni kujiweka mbali na shirki na kujiweka mbali na watu wa shirki. Nayo hii inaingia katika maana ya Uislamu. Na kujiweka mbali na bid'a wa ahlihi, na kujiweka mbali na bid'a na watu wa bid'a, kujiweka mbali na bid'a na watu wa bid'a. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujitenga na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwake yeye kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kujitenga na shirki na watu wa shirki, na kujitenga na bid'a na watu wa bid'a. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Aqsamu nnasi fil istislami lillah, aqsamu nnasi fil istislami lillah, vigawanyo vya watu katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamegawanyika katika jambo la kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza, man lam yastaslim La lillahi wala li ghairi. Mtu wa kwanza ni yule ambaye hajajisalimisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya Allah wala si kwa ajili ya kitu kingine. Huyu yupo tu. Huyu fahuwa mustakbir. Huyu naye ni yule ambaye anakuwa na kibri, mwenye kibri, hajajisalimisha si kwa Allah wala si kwa miungu mingine kama watu wanavyoabudia miungu, wakaabudia masanamu, wakaabudia binamkera, wakaabudia mizimu, wakaabudia makaburi. Yeye huko hayupo, wala kwa Allah hayupo, kwa Mwenyezi Mungu hayupo. Huyu mtu anaitwa mustakbirun. Hali ya mtu kama huyu ni kama mfano wa Firaun. Firaun yeye alikuwa na kibri, na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, waqala rabbukum, na amesema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi na nitakuitikieni kwenu nyinyi. Ud'uni astajib lakum, niombeni na nitakuitikieni. Na alladhina yastakbiruna, hakika ya wale ambao watakuwa na kibri, watakaokuwa na kibri wakawa hawamuombi Mwenyezi Mungu, hawamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawafanyi ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, an ibadati, katika ibada yangu akaiacha ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, tutawaingiza katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Hawa watu watakaokuwa na kibri wakawa hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wataingizwa ndani ya moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili, wamedhalilika tena sana. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye katika vigawanyo vya al-istislam lillah, katika istislam lillah, kujisalimisha kwa Allah. Mtu wa pili, wa man istaslama li ghairi llah, yule anayejisalimisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa mushrikun, basi huyo naye anakuwa ni mshirikina. Mtu ambaye anaomba mizimu, anaomba masanamu, anaomba makaburi, anaenda kutambikia kwa mababu, anaenda kwa waganga, huyu anakuwa ni mshirikina. Hali ya mshirikina huyu tena anakuwa ni kafirun. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an, na mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa na Allah kwamba tumwabudie Allah subhanahu wa ta'ala na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Ukamshirikisha na masanamu, ukawa unaabdia masanamu, ukamshirikisha na mizimu, ukawa unaenda kuomba kwenye mizimu, ukawa unaenda kwa waganga kwenda kutambikia, ukawa unafanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza ya kwamba wa'budu llaha, na mwabudieni Allah, wala tushiriku bihi shay'an, na wala usimshirikishe na kitu chochote. Na kigawanyo cha tatu katika watu ambao wanajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye wamanistaslama lillahi wal ghairihi, ni yule anayejisalimisha kwa Allah na kwa kitu kingine, kwa asiyekuwa Allah. Yani huku anamwabudu Allah, huku amefunga hirizi kiunoni, huku anamwabudu Allah, huku anaenda kwa waganga, huku anamwabudu Allah, huku ana vinamkera. Vinamkera, naposema vinamkera mnaelewa eh? Nyarutu aineki aine nyarutu tidatu na maneki haya insha Allah. Aine nyarutu umawenene nadira ati nino mzimu fulani huku naabudu Allah na swali sala tano, na swali sala tano aine nyarutu, na swali sala tano na jomba ganga, na swali sala tano ayekomire ilizi, na swali sala tano akitanda aineki atile wansi. Huyu ni mshirikina huyu pia. Kwa hiyo mtu huyu, hali ya mtu huyu, fa huwa mushrikun kafir, huyu anakuwa ni mshirikina tena kafiri. Dalili ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na yule atakayemuomba pamoja, atakayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ilahan akhar, miungu mingine, la burhana lahu, hana hoja kwake yeye. Fa innama hisabuhu, hakika ya mambo yalivyo hesabu yake inda rabbihi, iko kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika ya mambo yalivyo hawatofaulu makafiri.
Makafiri hawatofaulu, hawatapata nusura wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina ya nne ya mtu ni yule ambaye waman istaslama lillahi fi dhahiri duna albatin, ni yule ambaye anajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri, yani kwa muonekano, anaonekana mbele ya watu anaswali, anafunga, anafanya ibada, lakini duna albatin, ndani ya moyo wake sivyo ilivyo. Yani nakole ibada ulwala bali mbele ya bantu, maana mbali twakusanyika ni lwala asali, ni lwala akole ibada, ni lwala azoka no Muislamu mulungi mno, ni lwala ajwale ikanzu, ni lwala ajwale hijabu, ni lwala abakimawe, lakini kadali umoyo gwa wenene tibyo biliyo moyo gwa wenene. Basi mtu huyu, hali ya mtu huyu, huwa munafiqun, mtu huyu anakuwa ni munafiki. Yani wewe ukiwa mbele ya watu katika dhahiri yako unaonesha kwamba wewe ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wako kile unachokionyesha katika dhahiri yako sicho unachokiitakidi ndani ya moyo wako. Wewe ni munafiki. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yaquluna biafwaihim, wanasema kwa midomo yao, wanasema kwa midomo yao, ma laysa fi qulubihim, yale ambayo hayamo ndani ya nyoyo zao. Wallahu a'lam bima yaktumun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni anafahamu zaidi yale waliokuwa wameyaficha. Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu zaidi yale waliokuwa wameyaficha. Kwa hiyo watu wanapaswa wafahamu ya kwamba wanapaswa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri yao na batini yao. Yale yanayoonekana katika uso unayoyadhihirisha ndiyo yawe yanayokuwa ndani ya moyo wako unayoyaitakidi. Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema yaquluna bialsinatihim, wanasema kwa ndimi zao, ma laysa fi qulubihim, yale ambayo hayamo ndani ya nyoyo zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia ya kwamba wanafiki ni waongo sana. Hao wanafiki wao wanadai ya kwamba wamo ndani ya Uislamu lakini waongo. Na mtu wa tano, man istaslama lillahi dhahiran wa batina, ni yule anayejisalimisha kwa Allah, mambo yake yote akawa anaelekeza kwa Allah, kila kitu anachokifanya anakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na wabatina, na yale yaliyokuwa ndani ya moyo wake ni yale yanayodhihiri katika sura yake, muonekano wake. Kwa hiyo yaliyokuwa dhahiri ndiyo yaliyokuwa batina, ndiyo yaliyokuwa ndani ya moyo wake. Moyo wake uko wazi kabisa, ni Muislamu safi, amejitakasa, amejiweka mbali na shirki, amejiweka mbali na ukafiri, amejiweka mbali na unafiki, amejiweka mbali na riya na kila aina ya kitu ambacho kinaenda kinyume na Uislamu. Na hii ndiyo maana ya Uislamu, ndiyo maana halisi ya Uislamu, kwamba waman istaslama lillahi dhahiran wa batina fahuwa muslimun mu'minun muwahhidun ala minhaji nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Naye huyu basi anakuwa ni Muislamu, anakuwa ni muumini, anakuwa muwahidu, mwenye kumpwekesha Allah, kwa maana hana kitu kingine anachokiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anakuwa juu ya manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na manhaji waliokuwa nayo masahaba. Hapa tuliulizwa swali hapa na ustaz, nini wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwaje? Eti mzee wangu, wale waliokuwa na wako pamoja na Mtume ndio masahaba. Nani sahaba? Man laqiya Nabii sallallahu alaihi wasallam wa mu'minan bihi wa mata alayhi. Pamoja ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa juu ya imani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiyo sahaba. Huyo ndio nani? Yule aliyekutana na Mtume akamwamini na akafa juu ya imani. Huyo ndio nani? Sahaba. Si kila aliyekutana na Mtume basi ni nani? Tunao wale waliokuwa katika zama za Mtume, wanaishi na Mtume, wanamuona Mtume lakini hawakumwamini, kama akina nani? Kama akina Abu Jahali, kama akina Abu Lahab. Sinasoma katika Qur'an, tabbat yada Abi Lahab wa tab. Pamoja imeangamia mikono ya Abu Lahab naye kishaangamia. Pamoja aliishi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu haitwi sahaba. Sahaba ni yule aliyekutana na Mtume akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika imani, akafa katika imani, huyo ndiye anayeitwa sahaba.
Basi katika jambo hili la kujisalimisha, kabla hatujaingia katika ubora wa Uislamu, jambo la kujisalimisha, yani wewe ukawa Muislamu wa kisawasawa, kuna kaifia zake. Kaifiyatul istislami lillahi ta'ala, kaifiyatu al-istislami lillahi ta'ala, al-istislamu lillahi fil batin, kuna kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndani, kwa ndani. Al-istislamu lillahi fil batin yakunu, inakuwa jambo la kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa kwa ndani. Ay awalan bitauhidi, wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ifradullahi ta'ala birububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifati. Kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa undani nayo inakuwa katika jambo la kwanza kwa tauhidi, kumpwekesha Allah. Allah ukamfanya awe peke yake, usiwe unamwabudu Mungu pamoja, unamwabudu Mungu huku na ilizi, kuna kingine unachokitegemea kikusaidie katika maisha yako, kwamba ili ukimwe na wachawi, mchawi asikufikie wewe, basi inakulazimu uende ukatafute ilizi uifunge kiunoni au uifunge uivae shingoni. Asivyo Uislamu, wewe uwe na tauhidi kwanza. Na tauhidi ni maana ya tauhidi? Ifradullahi ta'ala birububiyya, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia. Rububia hapa inakusudiwa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, Mwenyezi Mungu ndiye anayepangilia kila jambo, ndiye anayeendesha kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala huyo ndiye ambaye amepangilia kwamba wewe uishi hapa Mishambia, Mishambia eh? Allah ndiye aliyepangilia hivyo hivyo kwamba wewe uwe ni mwenye kuishi hapa Mishambia. Allah kapangilia. Allah ndiye aliyepangilia kwamba wewe uzaliwe na uzae. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuruzuku wewe. Hiyo ndiyo tauhidu rububia. Na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki kila jambo, anamiliki uendeshaji wa ulimwengu, kila kitu kinaendeshwa katika miliki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tauhidu. Tauhidu gani? Tauhidi gani ikhwa? Arububia, tauhidi ya uungu, tauhidi ya matendo ya Allah. Allah kaumba, Allah anatoa riziki, Allah anaendesha ulimwengu, anaendesha kila jambo. Allah anapangilia kwamba wewe uzae watoto wa kike, uzae watoto wa kiume. Allah ndiye anayepangilia kwamba wewe utakaa miaka fulani bila kuzaa. Kwa hiyo jambo hilo lisikupelekee wewe uende kwa waganga mwenye na ruzaro, basi nikiomba ganga ndio kanapata ruzaro. Wewe umeingia katika shirki, hujampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hujampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unapaswa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ar-rububiyya, na umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika al-uluhiyya. Al-uluhiyya, ibada zako zote uzielekeze kwa nani? Ibada zako zote uzielekeze kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Usiabudie masanamu. Wewe ukawa na sanamu unalolitegemea ambalo limetengenezwa na wanadamu. Wanadamu katengeneza lisanamu hilo, basi na wewe unaenda unaliabudia, unalisujudia. Utakuwa bado na kitu fulani hichi ambacho kinapunguzwa, kimepunguka katika mwili wako. Yaani wewe ukiona kitu kimetengenezwa na mwanadamu na wewe ukaenda ukakisujudia, ukakiinamia, ukakiomba kitu hicho, wewe utakuwa na kasoro. Una anayestahili kusujudiwa, anayestahili kuombwa msaada, akusaidie, akukinge na kila mabaraa, akuokoe, huyo huyo aliyekuumba wewe, sio hicho ambacho kimetengenezwa na mwanadamu. Kwa hiyo yatakiwa kwa kila mwanadamu, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yuwahidun, abdiwe Mwenyezi Mungu peke yake basi na kumshirikisha. Si kwamba huyu kwa kuwa huyu ni mja mwema, basi kwa sababu kwa kuwa huyu ni mja mwema, tukifikisha ibada zetu kwake yeye, tukamuomba, tukasema yeye fulani au fulani na fulani, basi itakuwa ndio hivyo umefanikiwa wewe. Hapana, ibada zako zote zielekeze kwa nani? Kwa yule aliyekuumba wewe, Mwenyezi Mungu. Na tauhidul al-asma'i was-sifati, tauhidul asma'i was-sifati, tauhidi ya majina ya Allah ambaye ni Mwenyezi Mungu Na sifa za Mwenyezi Mungu. Muombe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake, sio kupitia viumbe ambavyo vimeumbwa. Wewe unakuja kuomba, unaomba kwa jina la Muhammad. Unakuja kuomba, unaomba kwa jina la Yesu. Unakuja kuomba, unaomba kwa jina la Abdul Qadir Jilani. Unakuja kuomba, unaomba kwa jina la Baba. Unakuja kuomba, unaomba kwa vitu vingine kinyume na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Hii haifai. Yatakiwa kwako wewe umpwekeshe Mwenyezi Mungu kwa majina yake aliyo yasifia, aliyo yataja katika kitabu chake, kitabu kitukufu Qur'an, na sifa zake, namna alivyothibitisha yeye Mwenyezi Mungu na akathibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakiwa kila mwanadamu apite katika njia hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh qala lahu rabbuhu, nakumbuka aliposema kumwambia yeye Mola wake, aslim, jisalimishe, kuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe amesema uwe Muislamu wewe. Ala aslamtu li rabbil alamin, akasema nimejisalimisha kwa Mola wa ulimwengu. Barakallahu. Nimejisalimisha kwa Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo akasema alipoambiwa silimu, kuwa Muislamu, akasema aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa Mola wa ulimwengu. Wa kauluhu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Mwenyezi Mungu aliyekuumba, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife ila mfe aliyakuwa nyinyi Waislamu. Aliyekuumba wewe akakuweka katika ulimwengu huu, akakupangilia maisha yako, akakupa afya iliyokuwa nzuri, akakupa umri, amekuamrisha ya kwamba wewe usife ila ufe aliyakuwa ni Muislamu. Uko wapi ewe ndugu yangu? Hivi unahisi nini wewe? Yule aliyekuumba wewe amekuamrisha ya kwamba wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala usife ila ufe aliyekuwa wewe ni Muislamu. Bado unabaki katika dini isiyo ya Uislamu. Uko wapi ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Allah muumbaji, muumba wa mbingu na ardhi, amesema katika kitabu chake kitukufu, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Am kuntum, hivi amkuwa nyinyi mashahidi? Idh hadara Yaqub al-maut, hili pale alipohudhuriwa Yakubu na umauti, umauti ukawa umemhudhuria kwake yeye, amefikiwa na umauti. Idh qala libanihi, wakati aliposema kuambia wanaye, ma ta'buduna min ba'di, ni kitu gani mtakachokiabudu baada yangu mimi? Pindi nitakapokuwa nimekufa mtaabudu nini? Qalu, wakasema watoto wake wote wa Nabii Yakubu, wale wanasema ni Yakobo pamoja, eh? Watoto wa Yakobo ndio kizazi cha nani? Cha Israeli, eh? Kizazi cha Banu Israeli. Wakasemaje? Qalu na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako. Qalu na'budu ilahaka, tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba yako Ibrahima, Mola wa baba yako Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa, ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Wakasema hivyo Bani Israili, kizazi cha Yaqub, wakasema sitamwabudu Mola wako na Mola wa baba yako Ibrahim wa Ismail wa Ishaq, ilaha wahida, Mola mmoja tu, Mungu mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha, tumekuwa Waislamu. Sasa wewe uko wapi? Kwa nini hujawa Muislamu? Jambo la pili katika njia ya kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal ikhlas lillahi ta'ala, ni kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Ibada zote ukawa unazifanya kwa ajili ya nani? Ya muumba wako aliyekuumba wewe, kwa maana ukayafanya kwa ajili ya Allah. Unaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mtu mwingine kwamba akuone, wala si kwa ajili ya kumwogopa mzee wako, wala si kwa ajili ya kwamba uko utanitenga. Wewe unafanya kwa ajili ya yule ambaye amekuumba wewe. Unafanya yote hayo kwa ajili ya yule ambaye amekuumba wewe. Huwa ifradullahi ta'ala bil muradi bila ibada, naye ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudio ya ibada. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ddin, sema hakika yangu mimi nimeamrishwa nimwabudie Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini.
Suratu Az-Zumar, suratu Az-Zumar. Jambo la tatu, athalitha wa tarki shirki billahi ta'ala, ni kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaacha shirki, ukaacha kwenda kwa waganga, ukaacha kuabudia makaburi, ukaacha kuabudia masanamu, ukawa unaenda kwenye sanamu na unatuama, unabundama, noshaba no nobaki noshaba no wazana nkeja. Hapana, hili halifai, halifai, si katika maamrisho ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja hamwabudu Mungu mmoja ambaye amemwabudu, ambaye amemuumba. Wa sarfu shay'in min anwa'il ibada, nayo ni kuelekeza kitu chochote katika aina za ibada li ghairi llahi, wasiyekuwa Allah. Shirki, maana ya shirki ni kuelekeza kitu chochote katika ibada, katika aina za ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an, na mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimshirikishe na kitu chochote. Wa qawluhu ta'ala fi qawli Luqman, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli ya Luqman wakati alipokuwa anamwambia Luqman, wa idh qala Luqman li ibnihi, nakumbuka aliposema Luqman kuambia wanaye, wa huwa yaiduhu, na hali ya kuwa anawaidhia, anawapa mawidha, ya bunayya, enyi wanangu, la tushriku billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhuluma iliyokuwa kubwa. Kumshirikisha Allah, ukamwabudu Muhammad, ukamwabudu Yesu, ukamwabudu Bikira Maria, ukaabudu miungu kinyume na Mwenyezi Mungu, basi wewe hiyo ni shiriki kubwa, huko ni kumshirikisha kukubwa. Na shiriki, adhabu ya shiriki ni kukaa motoni milele. Huo uzima wa milele unaokuwa unausema, maadamu umemshirikisha Mwenyezi Mungu, umeshirikisha kinyume na Allah, hutaupata, hatopata uzima wa milele ule ambao mnakuwa mnausema, mnaokusudia kwa mtu ambaye amemshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba. Hakuna nabii yeyote ambaye amekuja ametumwa katika ulimwengu huu, si huyo Yesu. Kwa sababu katika Uislamu tunaitakidi Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mwana wa Maryam, ambaye ndio Yesu, ni mtume wa Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu na tunamwamini kwamba ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo yule atakayemkana Yesu kwamba si mtume wa Mungu, huyu si katika itikadi ya Uislamu. Itikadi ya Uislamu tunamwamini kwamba ni mtume wa Mungu. Lakini je, katika itikadi ya Uislamu sisi tunaamini kwamba tunaenda kumwomba Yesu? Haifai kumwomba Yesu. Yesu yeye amekuja kuwalingania watu wamwabudie Mungu. Amekuja kuwalingania watu wawe Waislamu. Amekuja kuwalingania watu wajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeona maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukawa unampwekesha Mwenyezi Mungu peke yake, unamwabudu Mungu peke yake. Kwa nini unabaki katika jambo la kumwabudu Yesu wakati Yesu yeye alikuwa akimwabudu Mungu? Na nini kila siku mnatuambia kwamba yeye amekufundisha kwamba ukitaka kuomba omba hivi, Baba yetu uliye kwa mbinguni. Si wewe unayekuwa unayosema? Si kwa nini wewe ukitaka kuomba au kuombea watu unasema kwa jina la Yesu? Wewe unamfuata nani sasa? Kwa hiyo inatakiwa kila mwanadamu amwabudu Mungu ambaye amefanyaje? Amemuumba. Na huyo Yesu ndiye ambaye wewe unatuambia kila siku katika Isaya yako, katika nini anakwambia, au katika Yohana yako unasema kwamba Yesu huyu amesema kuna nabii atakayekuja nyuma yangu. Mimi nilikuwa nabatiza kwa maji, kuna yule atakayekuwa anabatiza kwa Roho. Nani mwingine? Si Muhammad. Sasa wewe huyu amekubashiria kwamba yupo atakayekuja nyuma yangu. Kwa maana kukubashiria kwako anakwambia akija umfuate. Akija umfanyeje? Umfuate. Wewe ujisalimishe, umfuate huyo aliyekuja nyuma yangu. Kwa hiyo atakiwa kila mtu katika kijiji hiki ajue ya kwamba yeye ndiye ambaye anapaswa kuichagua. Yeye kuchagua njia ya Uislamu, akajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, akamwabudu Mungu aliyekuwa mmoja tu peke yake, ambaye hana mshirika. Uwe mzee, uwe mdogo, uwe bibi, uwe mama, uwe kijana, watakiwa wewe kuwa Muislamu. Ndiyo maisha ya mwanadamu anavyotakiwa. Yeye aishi katika ulimwengu huu akiwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, anamwabudu Mungu mmoja peke yake. Na Uislamu ni kumwabudu Mungu peke yake. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, awe anamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Alistislam lillahi fi dhahiri Alistislam lillahi fi dhahiri yakunu bil inqiyad lillahi ta'ala bi ta'ati wa dhalika. Kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhahiri, nayo inakuwa katika kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taa, na hiyo inakuwa bifi'li al-awamiri, kufanya yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Na dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika kitabu chake, wama atakumur rasul fakhudhuhu, na yale aliyokupeni mtume basi yachukueni, aliyokupeni mtume yachukueni. Thaniyan wa tarki nawahi, kuacha makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu. Dalili wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi jiepusheni nayo, yaacheni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, mcheni Mwenyezi Mungu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kuadhibu. Allah amekukataza wewe usinywe pombe, katazika, usinywe pombe. Mwenyezi Mungu amekukataza usile nguruwe, usifuge nguruwe, usifuge mbwa, usifanyeje, usifuge mbwa wala usifuge nguruwe. Wako Waislamu mpaka leo wanafuga nguruwe eti kwa sababu ya maisha, anataka yeye apate pesa, anafanya jambo alilokataza na muumba wake. Haya ni katika maharamisho, haifai. Kumbuka huyo huyo aliyokataza, huyo huyo aliyekuumba, huyo ambaye anaendelea kukupa uhai, unaendelea kuishi, unaendelea kufanya mambo yako, ameshakuahidi ya kwamba.